Naomba kuuliza shekhe wangu, pale uliposema mtu hata hana kazi mpeni mwanamke aoe, vipi kuhusu aya ya 33 katika Sura An-Nur? Ndio swali la kwanza.
Sawa. Naam, tuanzie hilo la kwanza, mwanamke au mwanaume hana kazi, mpeni mwanamke. Vipi kuhusu aya ya 33 kwenye Suratu An-Nur? Huenda anakusudia aya ya Allah aliposema walyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Wajilinde, wajiziwie, wajitosheleze wale ambao la yajiduna nikaha, walyastafifi alladhina la yajiduna nikaha, wajitosheleze na wajiziwie wale ambao hawapati ndoa mpaka Allah watajirishe. Hii aya tafsiri yake ni mtu ambaye hana uwezo wa kuoa na matamanio yake yanamruhusu kutozini. Huyu anashauriwa atafute kwanza uwezo wa kuoa, atafute mahari ya kuoa, atafute kazi ambayo atamlisha mwanamke kwayo. Kwa ushahidi, tazama aya juu yake ya 32, utasikia iko kinyume na hiyo. Allah anasema wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi, eti waozesheni wanawake ambao hawana waume na vijana ambao hawana wake, hata wakiwa mafakiri Allah atawatajirisha. Allah atawatajirisha, msiogope ufakiri. Hata wakiwa hawana kazi Allah atawapa kazi. Na kwenye hadithi alipokea Ibn Majah, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, thalathun haqqun ala Allah an yughniyahum, watu wa aina tatu ni haki Allah awasaidie, awape. Miongoni mwa watu watatu akasema, annakihu alladhi yuridu taaffufa, mwenye kuoa ambaye haoi isipokuwa anataka kujikinga na uzinifu. Hii aya ya 32 kwenye Sura An-Nur na hii hadithi inatuonyesha kwamba mwanaume yoyote ambaye iko na matamanivu ambayo kama kuoa anaweza kafikia hatua ya kuzini, tunamwambia huyo aoe hata kama hana kazi, Allah atampa kazi, kwa sababu utakapomweka mwanamke ndani tayari usha enjoy usiku, asubuhi utalazimika na wewe kutafuta mtachokula, utaenda kutafuta. Sawa? Kwa hiyo hiyo ndio jibu. Tulikuwa tunasema vile, na ukikumbuka hata darasa zilizoisha tumenukulu maneno kutoka kwa Ibn Taymiyyah, kutoka Fauzan, anasema mwanaume ambaye anaogopa zina inamlazimu aoe hata kama hana uwezo. Zile habari wanatuambiaga mwanaume usioe kama una uwezo usioe. Sasa ni zini, jikinge. Aisha kwambia kama hana uwezo wa kujikinga, kama uko na uwezo wa kujikinga, yeye hana uwezo. Mpeni mwanamke, hasa mwanamke ikiwa atampenda. Mwanamke atampenda, mpeni, msimnyime. Sawa. Hapa kinachotazamwa ni hawa wawili wanapopendana. Hilo ni la muhimu sana. Utaona mwana baba anajitia kimbelembele anavunja ndoa, familia mwanamke anajitia kimbelembele anakataa ndoa, eti aka jamaa kana kazi, binti yenu aisha kapenda na kutokuwa kazi nako, huenda binti yenu aliruzukiwa na Allah atamsaidia. Hilo ni swali. Vipi kuhusu kisa cha Umar, yeye na mwanamke walipofanya deba kuhusu mahari kuwa ndogo na kuwa nyingi, mwanamke akamshinda Umar. Kisa chenyewe kimeandikwa kwenye vitabu tofauti, ninacho hapa kichukue matamshi yake haya. An Abdullah ibn Mus'ab anna Umar qala la tazidu fi muhuri nisa ala 40 awqiya min fidda. Eti kuna wakati Umar radhiallahu anhu aliwahi kuambia wanawake msizidi, aliwahi kuambia wanaume msiwapi wanawake mahari nyingi, msiwapi mahari nyingi. Faman zada awqiya ja'altu ziyadata fi baiti almal. Umar akasema hivi, atakayezidisha mahari nyingi nitachukua ile ya juu ile nitairudisha kwenye nyumba ya mali ya Uislamu, nitaiweka. Huu maana yake anaonekana iko na hela nyingi, alikosa nafasi ya kuziweka, nitazichukua niziweke kwenye nyumba ya Waislamu, mali ya Uislamu. Faqalat imra'a ma dhaka lak, mwanamke akamwambia Umar, hilo halikustahiki, sio haki yako. Qala walima, Umar akamwambia yule mwanamke kwa nini? Faqalat lianna Allah ta'ala yaqul, kwa sababu Allah anasema ataitum ihdahunna qintar, hata ukimpa mwanamke mali nyingi kwenye mahari. Faqala Umar imra'atun asabat wa rajulun akhta. Umar akafanya anasema, jamani, mwanamke alipatia, Umar akakosea. Mwanamke alipatia, Umar akakosea. Hichi ndio kisa ambacho watu wanajitetea wanapoomba mahari nyingi. Tunakijibu kwa jawabu mbili. Jawabu la kwanza, tumesema kwamba ikiwa mtu ni tajiri, ana pesa kweli na anampa mahari nyingi mwanamke, si kwa kujifaharisha, ana uwezo wa kumpa ile mahari mwanamke nyingi, ana uwezo huyo, wala hakumpa kwa kujifaharisha. Tunamwambia inakubalika, haina neno, haina neno. Kwa hiyo huyu mwanamke kama atakuwa alimjibu Umar, in sahhat alqissa, atakuwa alimjibu Umar kwamba kuna wenye inajuzu wapewe mahari nyingi, ndo hawa ambao wana uwezo na wanawake ambao hawajivuni. Na jibu la pili, na ndio akwa kuliko la kwanza, hichi kisa si sahihi. Hichi kisa hichi ni uongo mtupu, uongo mkavu, hakijawahi kutokea. Tazama kwenye kitabu Rafu'ul Malam an A'immati al-Alam cha Ibn Taymiyyah, tahqiq ya Sheikh Al-Albani, utaona Imam Albani akwambia hichi kisa si sahihi kwenye njia zake zote, hakikuthibiti kwa Umar. Kwa hiyo na vitu ambavyo sisi havitegemewi. Kwa hiyo wasithubutu watu kujitetea katika hichi kisa, katika mlango wa kuweka mahari inakuwa nyingi bila ya sababu za kimsingi na bila ya uhalali, na bila ya uhalali. Usijitetee katika hichi kisa katika kuomba mahari nyingi sehemu ya uharamu. Kuna sehemu ambapo ukitoa mahari nyingi ni haramu. Kuna sehemu ukitoa mahari nyingi ni jambo la chukiza, makruh. Usilete kisa dhaifu. Kimpa mwanamke mahari mengi kwa sababu anataka kujivinjari na kujivuna kwa wenzake, mimi nitolea mahari nyingi, ni makruh, haipendezi. Usilete hichi kisa, si sahihi. Ukimwomba mwanaume ambaye hana uwezo mahari nyingi mpaka aenda kula madeni, kwenda kukusanya familia yake kuchangie, ni haramu Sheikh. Usitetee katika hichi kisa. Kisa ni dhaifu, wallahu a'lam.